Baadhi ya waumini wa Kikristo wamejitokeza kulaani vikali kitendo kilichoshuhudiwa katika kanisa moja eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, baada ya polisi kuingia kanisani ili kuwazuia wahubiri kuendeleza mahubiri ya kupitia njia ya mtandao. Ikumbuke kuwa baraza la kidini lililoangazia utaratibu wa kuabudu kipindi hiki cha korona kiliyataka maeneo ya kuabudu kukumbatia mtandao baada ya maeneo hayo kufungwa ili kuzuia kusambaa kwa korona. Ripota wetu Faith Imani Mugo ana taarifa hii kwa ukamilifu.
Huku janga la COVID-19 likiendelea kuleta hofu katika maisha ya Wakenya ya kila siku, maeneo ya ibada haswa katika sehemu iliyonakiliwa kuwa kwenye hatari zaidi za maambukizi yanaonekana kuathirika pakubwa, hasa na tangazo la rais kuhusiana na kufungwa kwa makanisa. Siku ya Jumapili iliyopita kulishuhudiwa vuta ni kuvute katika kanisa moja eneo la Rongai katika kaunti ya Kajiado, ambapo inakisiwa kuwa maafisa wa polisi waliokuwa wamejihami walikatiza ibada ya kupeperushwa moja kwa moja kwa madai kwamba walikiuka maagizo yaliyotolewa na rais ya kutofanya ibada katika maeneo yaliyoelezewa. Kupitia barua iliyoandikwa na Muungano wa Kiinjili wa Kenya EAK iliyotiwa sahihi na mwenyekiti wa muungano huo David Oginde, walitaka serikali kupitia katibu wa mambo ya ndani Daktari Fred Matiang'i iingilie kati kusuluhisha tofauti zilizoko kati ya kanisa na serikali kuhusu jinsi makanisa yanavyoendesha ibada. Muungano huo hata hivyo ulisisitiza kuwa kanisa kwa ujumla limefuatilia kwa kina maadili yaliyowekwa na Wizara ya Afya na vile vile yale maelekezo ya Interfaith Council kuhusiana na janga la corona. Kufuatia fujo iliyotokea huko Rongai, makasisi kutoka makanisa mbalimbali walijitokeza kukashifu tukio hilo. Viongozi hao wakiongozwa na Askofu Moses Turele walimtaka rais kupeana mwelekeo thabiti kuhusiana na jinsi ibada itakavyoendelezwa katika makanisa.
That issue that happened in JCC, we curse with the strongest term possible. We demand that the government review their regulation and allow the pastors to run their services uninterruptedly. As I conclude, that issue that happened in JCC, we curse with the strongest term possible. We demand that the government from today acknowledges the church as an essential service. We demand that pastors should be allowed uninterruptedly to run live stream services with their service team, such as the media team. How do you run the service without the people to hold the cameras like that for you? We demand that pastors are given to run their services with a minimum of 30 people.
Je, ni watu wangapi wanahitajika katika usaidizi wa upeperushaji wa ibada za mitandaoni? Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Faith Imani Mugo.